Alright, karibu once again. It's all about Sambuta Samlan Show, na kama kawaida vile waga nawaambia @DJSweetK, follow me. Alafu ma surprise kibao, na nimeamua kama kawaida, COVID-19 imeleta maneno mengi sana. Tunakosa kuleta wasanii ndani ya studio, lakini kama DJ Sweet K nachukua jukumu langu ili kuhakikisha mafans wote wa Sambuta Samlan Show Kass TV wanaweza kupata ma celebrity wetu ambao wanapeperusha bendera ya Kenya katika ulimwengu mzima, katika tasnia ya muziki. Na leo niko na mzito. Sitaki kumtaja sana kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kujiintroduce mwenyewe na kwa sababu mnamfahamu tayari. Niko na nani?
Eh bwana, uko na Naiboi, kwani boss iko nini? Na tuko kwenye Kass TV saizi.
Yes, niko na boss mzima, a Naiboi, na ni msanii ambaye ningependa sana kupiga naye story siku ya leo kama kawaida. Karibu once again, Naiboi. We ni superstar Kenya. Hiyo kwanza ni gratitude ambayo mimi personally nimekupatia kutoka kwa mafans wangu. Sijui kama unajua hilo.
Ndio naisikia na wewe, nashukuru bro.
So Naiboi, tutaenda straight to story ya COVID-19. Imetuaffect sana especially katika tasnia ya mziki na sanaa na gigs. Na kuna sehemu nilikuwa naona umeweka posters huku unafanya international tours na everything. So ilikupata kama umemaliza ama uli cancel gigs?
Bahati poa nilikuwa nimemaliza. Lakini sasa zile zilikuwa zinafuatilia kama Germany na Australia na US ilibidi nirudi tena, hizo sasa ilibidi tumecancel.
So wakati msanii anapitia changamoto kama hii, kwa mfano hivi ume cancel gig. Je, kama ni gig ambayo pengine the contract ilikuwa ni already mmesha sign na vitu kama hivyo, do you think mtakuwa mnakamilisha hiyo contract during after pandemic imetulia, ama ndio gig itakuwa imeenda imezama na maji?
Siamini imezama na maji kwa sababu I think tour dates zangu za Europe ziko karibu kutoka for 2021. I think the world is hopeful by your time vitu zitakuwa ziko different as compared to now. And the good thing is hii si shida imeaffect Kenya peke yake, ni dunia nzima. So hata wale walikuwa wanajua wanafaa kwenda kuniona nikiperform, hao wenyewe wanajua vizuri hawezi toka kwa nyumba. So hao wenyewe wameona hii shida ni dunia nzima. So si ku cancel contract, ni watu wanangoja vitu zirudi back to normal, alafu tuendelee na tour.
Kweli. Kwa show yangu Naiboi kunakuwa tunapata mafans tofauti na vijana wanazaliwa kila siku. Kuna mtu pengine ndo atakuwa anaiona hii show kwa mara ya kwanza na amemsikia Naiboi na angependa kumjua. So kumekuwa na transition ya Naiboi from Rap Damu to Naiboi, from rapper to singer, na from producer to artist. Hebu tuelezee hiyo transition, how did you get that transition kwa hivyo vitu ambavyo ulifanya hivyo vitatu hadi ku make that brand Naiboi worldwide?
Tuanze na nikianza mziki nilianza kama msanii. Rap Damu huyo. Then ile kutokuwa na do, nikaenda nikatafuta softwares, nika set up studio kwa room, nikaanza kujiproducia. Sasa ile kujiproducia, wale watu wa neighborhood, vijana wa mtaani pia wakakuwa na hiyo taki ya kuimba, so wakakuwa wanakuja pale niko kwa room tuna produce na producia mziki. So hapo ndo sasa nikaanza kufall in love na production. So nikakuwa producer sasa. Hiyo mambo ya kuimba nikaipunguza. So nika fall in love na production, nikakuwa producer. So Rap Damu alikuwa mainly a producer mwenye anaimba. So as time went by, nikapatana na Sedo. Hiyo ni maybe 10 years later. 10 to 13 years later nikapatana na Sedo. Sedo ni producer hatari sana. So Sedo venye tulipartner naye nikamwambia ni aje, since wewe ni producer hatari, hakuna haja pia mimi ni produce, tuko studio moja. Wewe fanya production, mimi niingie usanii. So hapo ndo transition from Rap Damu kuwa producer kurudi back to usanii venye nilianza. Hiyo ndio ilikuwa reason ya hiyo transition, because sasa nilipata mtu anaweza nifanyia production kwenye studio. From rapper to singer, naweza sema nikiingia kwenye game, wasanii wale walikuwa na tesa walikuwa mostly rappers, akina Ukoo Flani, akina Maremuisa, akina Kleptomaniacs pia walikuwa na rap rap. So mimi nikiingia nilikuwa na hiyo nataka kuwa kama hao, unaona. Sikuingia na kama najijua. Unajua msanii nachuonga long time before you find yourself pale sasa uko comfortable, huu ni mimi sasa. So hiyo period yote nilikuwa na try ku fit in kwenye industry. So the moment nilirealize I've been trying to fit in naifanyi kazi, because as Rap Damu sikuwa najulikana as much as an artist. So nilidecide, okay, let me go back to what I love. Na pia ilikuwa brought up na nakumbuka nilikuwa nimesign TIMMY. So contract yake ilivyoisha akaamua kuwa independent, na yeye alikuwa ameshikilia bendera ya studio. Studio ilibaki bila msanii. So nikasema Acha nirudi back to kuwa msanii, nipeperushe bendera ya studio yangu Pacho. So hiyo pia ilikuwa reason why tena nilirudi kwa usanii. Apart from even having Cedo as a producer, pia hiyo ilikuwa reason pia nilitransition from rapper, ule producer to now msanii. Na reason why niliacha kurap pia ndio nasema nikiingia watu walikuwa na rap, but with the time nikaona hii rap hainisaidii, acha nifanye ile kitu mimi napenda, which sasa ni hii kuimba hizi melody. Yeah, sasa hiyo ndio maana pia nili transition.
Wow, that's great. Hiyo ni story moja kubwa sana. Wakati pia tunazungumzia umemtaja Timmy hiyo backwards wakati ulikuwa katika studio ukaamua kuachana naye kidogo wakati contract iliisha, kwanza kufanya mambo yako. So ni wasanii wa gani wengine ambao pengine Naiboi unawashika mkono, kwa sababu hivi sasa wewe ni kama mzazi katika sanaa na vijana wengi ambao wanakuja wanakutazamia sana, you understand? So pengine kuna wasanii ambao unawashika mkono ama unaazimia kuwashika mkono kama Naiboi?
Nimewashika mkono wengi. Wengine wana mkono soft, wengine ngumu.
Hebu tueleze hapo kwenye mkono soft na ngumu. Hebu fafanua kidogo tuelewe.
Naweza sema as in, mkono soft, mkono ngumu, hiyo ni ile blessing Mungu amekupa. Unaona nikichukua Everlast walikuwa dancers. So walini approach wakaniambia ni aje, tumejaribu kuimba, tumeenda hii studio tumeonyeshwa vumbi, na tunaona wewe unasaidia vijana, naomba tu work nawe, tufanye naye kazi. So when they came, the moment niliwasikia nilipenda kitu wanafanya na nikawasign I think the next day. Nao ilichukua 2 months peke yake na tukapata hit song inaitwa Goody Goody. So naweza sema hii mkono yao ilikuwa soft, as in blessing yao ilikuwa ready. Ukiangalia msanii kama Timmy tulikaa naye 6 years studio. Timmy before anze kuimba hii type alikuwa anafanya, alikuwa anaimba dancehall. So tuli struggle sana na hiyo dancehall mpaka tuka convert ile time tulifanya song inaitwa Welewele. Hapo ndo sababu mlango zikafunguka. So wewe tulipitia na struggle. So nasema hiyo ni mkono ngumu. So nikisema mkono ngumu na mkono soft na maanisha hivyo. Kuna wengine wanakuja ni blessing iko tayari, kuna wengine inabidi mpitie changamoto.
For example, msanii akija sasa hivi kama vile umesema uliwasign Everlast. Msanii akija sasa hivi na anakulilia wewe, anataka kusainiwa na unaangalia kipaji chake kiko vizuri, ni kitu gani ambacho unakiangalia kwa msanii ndio uweze kumsign?
Ile inaweza sema relatability ama likeness. Unajua pia ukisign mtu ni mtu mtakuwa mnafanya naye kazi. So kama damu yako na damu yake unaona kidogo hampatani, labda uoni ubeste kai inaweza kuwa kidogo itakupush back, because kama damu imekataa imekataa, mtakuwa straightforward na each other. So lazima ikuwe ni mtu ako relatable na ako disciplined na mtu pia anasikiza. Unajua nimechukua kitu kama tuko 2020, hiyo ni almost 17 years kwa hii mziki. So naamini kuna vitu nimepitia yenye msanii mpya hajapitia. So naweza kuambia freely kama wewe ni mtu wa kusikiza. Lakini sasa kama usikizi tayari tutakuwa tunagongana kichwa, because mimi nakupa experience yangu yenye labda utachukua the good things about it ikusaidie. So ukipata mtu pia asikizi, hayuko disciplined, ako passionate about hiyo mziki, hapo kuwa naye ni ngumu. So hizo ndio vitu muangalia, discipline, patience pia ni important, because kama wewe ni wale wako na mkono ngumu itakuchukua muda. So patience pia ni important. Na hiyo I think ni hizo zenye nimetaja tu, hizo ndio muangalia nitaka kuwork na mtu.
Okay. So tukiangalia swala la collabs, kama Naiboi, pia ni vigezo gani unaangalia katika msanii? Pengine msanii aje akwambie mimi DJ Sweet K ningependa tufanye collab. Ni kitu gani ambacho unakiangalia Naiboi kwa muda huu ili muweze kufanya collab?
Udeadly na wewe mwenyewe kujituma na mziki yako. Lazima nione wewe mwenyewe unajituma. Unajua kuna mtu anakimbilia collab ile, acha nifanye collab na tuseme sema for example mimi nataka collab na Nyashinski, alafu reason yangu ya kutaka kufanya naye collab ni because ye brand yake ni kubwa, itanisaidia. Hiyo tayari ukikuja na hiyo mentality, naona hapa tutakuwa na shida. Wewe umekuja kudandia gari inasonga. Lazima nione wewe mwenyewe unaitaka, wewe mwenyewe umekuwa ukisukuma. Yaani mimi naona nikikuongezea tu hivi unatoka. So hizo ndio, hiyo ndio muangalia.
Tukibaki hapo hapo kwenye collabs, tumeona kuna nyimbo mpya ilitoa anaitwa Kdex kama sijakosea, kutokea Nigeria, inaitwa Isabella.
Girl, I go love you, Isabella. Girl, I go fight down with anybody like Mandela.
Na last collab pia niliona ulifanya na ilikuwa ni Fiso DG. Too Much kutoka Nigeria pia. Ilikuwa ni Too Much, eh? No, nazungumzia kutoka Nigeria, kutoka nje.
Fuse ni wa Ghana, yes, Fuse DJ kutoka Ghana.
Sheesh. We getting high, boy, with night, boy. Because we too much. Funny boss iko nini? Hey, you the move, girl. You need to be in the news, girl. Mama.
Mbona hapo katikati hatujaona international collabs sana kama Naiboi? Kwa sababu tunatarajia kuwa maybe katika international collabs utakuwa unaweza kupeperusha mziki wa Kenya outside, na pengine wa Kenya mziki yao itakuwa inakuja Kenya.
Which is very true. Naweza kuambia kama wewe ni mtu umekuwa ukiangalia industry ya Kenya, kuna time tumekuwa na shida. Muziki ya Kenya ikuwa inasikika venye inasikika saa hizi. So there was no really support for the Kenyan artist during hiyo period. Na kukimbilia kufanya collabo za nje na mtaani tayari iko shaky, hainge make sense because support ya mtaani haingekuwa. But sasa venye love inarudi, unaona views zinapanda, ukiingia ulikuwa unaingia kwenye club unapata ni ngoma zetu zinachezwa, so love iko. Sasa hata sasa ukichukua sasa hiyo product upeleke nje, tayari groundwork imefanywa. Juu naamini nyumba iko stable ni foundation iko sawa. So ka foundation yetu ilikuwa shaky, no endo try kutengeneza gorofa ingekuwa ngumu.
Yeah. So tukizungumzia kuhusiana pia na Play KE Music, I think imefanya mziki umegrow na tumeona vijana wa Gengetone wame take over sana. Lakini hatujaona Naiboi pengine akifanya collab na kina Ethic, sijaona akifanya collab za Gengetone, bado amestick kwa ile flavor yake kama Naiboi. So pengine tutakuwa tunaona Naiboi akijihusisha na mambo ya Gengetone pia kwa sababu ndo trending, ama atabaki kuwa Naiboi na kufanya mambo yake.
Naweza sema tu Naiboi atafanya mambo yake. Na kama ni kufanya collabo na Gengetone artists, nimefanya kwa Sondeka niliweka Ethic, si Ethic, X-Ray na Benzema, nao ni the new generation. Cause hakuna haja venye mimi naiona bro, hakuna haja waitwe Gengetone artists. Juu mimi naaminia Gengetone ni genre ya mziki. Kuna reggae, kuna rumba, kuna kapuka, kuna Gengetone, kuna so I think they are just the new generation of artists. Ndio wameingia nayo genre, but imaanishi sasa forever watakuwa wanafanya hizo. Watagrow, utaona mmoja amefanya R&B, mwingine amefanya trap, mwingine hivyo, so itaenda ikigrow. So sioni haja wabaki kwa hiyo bracket ya Gengetone because tayari watu wanashajua Gengetone ukiimba ni vitu chafu unaimba. Na mimi na believe Gengetone ni just the vibe of the music, which means mi hata kama naimba gospel but unaweza nipea beat ya kigengetone na bado nipige. So na believe itakuwa hivyo. So Naiboi ataendelea na flavor yake, na kama collabo itaitika itachukuliwa tu.
So Naiboi akitoa nyimbo inaenda yenyewe, inajisukuma. Lakini tunaona wasanii wengi wakitoa mziki kunakuwa na masuala ya kiki, anafanya kitu fulani ambacho pengine kitazungumziwa aidha kwa uzuri ama kwa ubaya. Pengine wewe unaamini kiki ndio inafanya mziki unakwenda mbele, ama unaamini kuwa mziki utafanya mziki mzuri utajiuza, ama wewe swala lako kubwa kuhusiana na kiki unasemaje?
Mi na believe industry inafaa ikuwe we are entertainers. Na entertainment saa zote kuna yenye itakudunga, yenye itakuchekesha, yenye itakuumiza, na hizo zote zina fall under na hiyo word ya showbiz. Na I think showbiz ni kiki if I'm not wrong. Na showbiz is there to keep the guys entertained when the music is not even there. And saizi wasanii ni wengi, competition iko juu, so msanii atafanya nini ndio watu wabaki wakiongea juu yake? So utapata mtu anafanya hizo mashowbiz nini nini. Mi sina ubaya na mtu yote anafanya kiki ama anafanya showbiz, as long as inasaidia mziki yako kusonga mbele. I feel like kama hata siko part of it, we are winning because the Kenyan music inasonga mbele. So kiki ni up to anybody kuifanya, lakini mi personally nimeshindwa bro. Sitakudanganya. Nimeshindwa na naomba watu wanisaidie wanichukue venye niko. Ile siku nitapata nguvu ya kiki nitajaribu, lakini kwa sasa imenishinda bro.
So Naiboi, nilicheki mahali ulikuwa umezungumza mahali kuwa utakuwa unawania pengine kiti fulani katika mambo ya masuala ya siasa, na wajua kuna watu ambao hasa wasanii, siwezi kutaja wasanii wa gani, wakati wanaingia kwenye siasa waga wanaahidi mabadiliko, lakini wanapofika pale wasanii bado wanabaki katika zile lalama za kawaida. So wewe kama Naiboi, kwanza tupatie tufichulie kidogo ni kiti gani utakuwa unawania wapi, alafu pia Alafu pia utuambie wakati unafika pale ni kitu gani ambacho utakuwa unakibadilisha kama Naiboi hasa katika game ya muziki.
Reason hata mi kusema hiyo story ya kupigania kiti ni because of how I see the industry ina suffer. As an artist we do research na tunaona venye government zingine zina support mziki. And kuna kitu inaitwa K-pop, sijui kama umeisikia, hiyo ni pop music from Korea. Government yao ilichukua 1% of their GDP ikainvest kwa mziki. Mimi kwa country yangu nasikia saizi 45 billion haipatikani. As in, hizo ni vitu inakuonyesha tu difference of how governments are running different countries, unaona, and their interests, how people are in different countries. And mimi kusema hata nitaingia kwenye kiti, it's all because I believe Kenya haifai kuwa pali iko, and that's my honest truth. Ukiangalia time Dubai ilichukua kutengeneza Dubai, ingekuwa Kenya tuko na straightforward, straight minded thinking people wenye wako na interest ya mwananchi, Kenya ingekuwa pali iko. Hiyo 45 billion imepotea sijui wapi, labda ni city mpya ingekuwa inatengenezwa, barabara zingekuwa zinatengenezwa. Corona tungekuwa tuna buy mask, mask tungekuwa tunapewa. Nasikia tuliletewa wakauza. Unaona? So there are so many things that really need to change in this country, and it saddens me the most whereby Kenyans imefika point where the best we can do ni kwenda kucomplain on social media. Because when you go to vote, ukivote hata pia results tayari wanajua results, wanawapea tu activities. Hii siku msiboeke sana, endeni kwa ballot, but results tayari wako. As in we are in a very peculiar country. And reason yangu ya kuingia huko ni kutry kubadilisha. And nimefanya research bro, na nika realize kumbe huko ndani pia si kusafi, na wengi wetu wenye wanaingia huko ndani wanapata kidole kimoja kiwi chawa. Sijui kuna ni understand. Naiboi is very clean, very straightforward. Nimeingia kwa janga la mafisi. Wataniuma wataniua. So hiyo ndio I think hivyo ndio iko for our artists who are joining politics. Wanapata huko ni it's so filthy that by themselves they can't make a change. So we need the youth and state thinking people kukuwa involved in politics of this country. Yes.
Sasa Naiboi, umeniambia sera, lakini hujaniambia ni kiti kipi unasimamia, ni wapi, pengine watu waanze kujipanga kusimama na Naiboi.
Bado kiti bado tujaangalia ni wapi.
Hauoni kama muda unayoyoma kwa sababu ndio mwaka ujao tu yani?
Kijana bado ni mchanga bro. Mi bado ni mchanga, niko na time. Na analyze vizuri sana.
Sawa sawa, that was Naiboi, tulikuwa tukisema naye kuhusiana na vile maazimio yake, vitu ambavyo anavifanya. Unajua kama kawaida it's all about Sambuta Samla Show, tutakuwa na catch up na celebrity kutokea Kenya na sehemu zingine zozote ili kuweza kuhakikisha mziki wa bendera, mziki wa Kenya, bendera ya Kenya inaweza kupaa mbele. So Naiboi, hebu tugonge social media handles manze.
Social media handles ni @thenaiboy pale kwenye Twitter, @thenaiboy, Instagram, @thenaiboy, Snapchat, Naiboi pale Facebook.
Aha, alafu na swali moja la kizushi kidogo Naiboi. Kuna hii nyimbo ya Mungu haachi watu wake. Wewe waga kutoa nyimbo waga inaenda sana. Na ni nyimbo ambayo ulitoa at the right time na ilikuwa na ujumbe ambao unafaa watu pia at the right time. Lakini ni nyimbo ambayo haijaenda. Unahisi kuwa ni changamoto za watu ambao wanazipitia sasa hivi hadi inafika mahali wanahisi kuwa shida zimewazidi sana hadi kusikiza mziki ambao unawapatia usia kama ule hawasikizi. Ukitofautisha na Naiboi akitoa mziki wa party, unaona, ama akitoa mziki ambao inahusiana na club ama mapenzi, inaenda sana ni swala ambalo limenitatiza mimi personally.
What I can say is, like I told you, Kenyans have gone through it so many times mpaka inakuwa kitu ya kawaida. Nikibeba placard niandike Kenya is corrupt, nisimame na hapo nje, watu watanipita tu. Si ndio? Because it's something that watu wanazoea, na hiyo ndio kitu mbaya. Watu hawafai kuzoea hizi shida tunapitia. Hii ni country yetu, tunafaa kupigania. And what you're saying is true. Kenyans have gone through it mpaka nikiisema si kitu mpya. But intention yangu ya kuisema ilikuwa kuitoa out of my chest. Ndio one day niseme, you know what, I was going through something, vitu zilikuwa zimenichokesha, I put it in music, here it is.
Hizo za party tutawapea, but at least kwa catalog yangu najua there's one time I sang something that's serious and here it is.
Naiboi, tumalize na vijana pengine. Hebu advice my youth pale nyumbani ambao kutokana na the 17 years umekuwa kwenye industry. Hebu ongea na kijana ambaye ana struggle, amepiga tu 2 years na amechoka sasa hivi.
2 years umechoka.
Ongea naye.
Bro, usichoke mazee, ama sister usichoke. Ni hard bro. Industry ni hard. Ku make it ni hard. But ile kitu watu wajuangi, maintaining it is the most difficult thing you can ever come through as an artist. Because a good example, ushaenda sijui Jamia Mall, sijui uko naijua pale Tao, ama shop tu yenye iko na huyu anauza jeans, huyu anauza jeans, hivyo ndo mziki iko. Mimi nikitoa, Nyashinski anatoa, Nameless anatoa, si wote tunauza jeans. But nini inafanya customer aseme huyu ndo nataka jeans yake? So hivyo ndo mziki iko. So you have to really know what will make your jeans stand out. Jeans zote ni blue, zote ni same size, but mbona huyu ndo anauzanga kushinda huyu? So hiyo ni kitu, that's what I'm saying, maintaining it is very hard. So kwa umeingia umejaribu 2 years ndo unaona unalemewa, it's natural, it's normal. Mimi nime give up more than 10 times. Mziki niliachana nao more than 10 times. But since it's my calling, it's what I believe in, it's what I know I'm here to do, nilizidi nayo. So kama wewe pia una feel uko passionate about it, hii ndio kitu nataka kufanya for real, for real, and you're talented, please usi give up, just push, push, push na uombe maze. Mimi na believe prayers, faith ina take a long way. So just keep on praying, siku yako itafika tu.
Yes, umesikia kutoka kwa Naiboi. Tumemaliza na Naiboi, that's the superstar all the way from Kenya. Lakini je, ungetaka kujua mara ya mwisho Naiboi kwenda dukani kununua scratch card akakwaruza na kukaa kwenye simu ilikuwa lini?
Wow. Hey, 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 hey. Maybe 6 ama 7 years ago.
Wasikia 6 ama 7 years ago. Yes, na mara ya mwisho Naiboi kutembea town kwa miguu ilikuwa lini?
Kwa miguu before corona. Before corona, eh. Kuna java fulani hapo tunapendanga siuenda hapo.
Okay, kitu chingine ambacho watu ungependa watu wajue kuhusiana na Naiboi pengine anything ambayo unahisi tujakizungumzia na ungependa kusema na watu pengine.
Naweza sema Naiboi ako na a new group of artists mwenye na work now, wanaitwa Band Beca. I believe they're very talented. Tafadhali enda hapo YouTube, search for Band Beca, go to their social pages and follow, know more about them. And I believe wako very talented and they're going very far, and love yenye mafans wamekuwa wakinipea, wakiwapea pia, na believe maybe next year hao ndio watakuwa wamekalia hii kiti kama tujafikia mbali sana. Ndio.
Asante sana Naiboi kwa kutukaribisha kuweza kusema na wewe. That's so humble, na tunashukuru kama Kass TV kwa jumla na Sambuta Psamlan Show kwa mafans pia. Thank you so much bro. All the best, yeah. Thank you people. It's all about Sambuta Psamlan Show kama ulivyomsikia kutoka kwenye Naiboi. I go by the name the lyrical DJ Sweet K. Peace out. Kama kawa, kama dawa. Hapa ndo kwetu, hapa ndo kwao.